Amen.
Nyota yako inaweza ikakukalisha mahali. Samia. Samia. Tafsiri ya neno Samia ni aliyebahatika. Ndio tafsiri ya hilo neno. Aliye. Kamuulize historia yake, maana amejielezaga sana. Yeye kila kitu anakikuta kwa kubahatika bahatika. Kwa bahati bahati. Kwa juu lugha ile tungebadilisha kwa ile lugha ya Kiarabu tungemuita bahati. Tungeitoa kwenye lugha ya Kiarabu tungeleta kwenye lugha yetu tungemuita bahati. Yaani alikuwa mbunge kwa bahati. Alipoanza kazi ameanza na diploma, si certificate, alianza na certificate. Akajikuta anaongoza wenye diploma. Akapata diploma, akajikuta anaongoza wenye degree. Alipopata degree akapata na urais. Kwani tuna madokta wangapi? Masters zimejaa ngapi? Anaziongoza aziongozi. Yana degree tu. Na uzuri wake mimi nampenda yule mama. Yeye anaga shida ya kujiita dokta wakati ni degree holder. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Bahati, yani ile nyota yake ni ya bahati. Magufuli na kiburi chake akasema huyu atakuwa mbadala wangu. Angejua atakuja kuwa rais angempiga chini. Lakini wa bahati anabahatikaga. Kinachombeba ni nyota yake. Haleluya. Maria anapata asivyotarajia. Alafu hakainavyo kwa muda. Yeye anapata kila atakachotarajia, kila kinacho, yani kila kitu ambacho ni kikubwa kikubwa anapata, lakini hakainacho. Anaishaga kulia tu. Maria mama wa Yesu akiwa bikira akapata mimba bila mwanaume, bila kutarajia. Alipomzaa mtoto mwanaume akafa ndani ya miaka 8, akawa mjane
Bila kutarajia.
bila kutarajia. Kijana amekuwa ndio anataka amsaidie maisha, anafikisha miaka 30 anakufa bila kutarajia. Wakati amefufuka anasema sasa hivi nitakaa na mwanangu, anapaa bila kutarajia. Kwa hiyo ni mtu wa kushika na kupuruchuka, vikishika vinapuruchuka.
Nifanyeje sasa nifanye?
Sema ninavuka kutoka kwenye mipaka yangu, ninaenda kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Yale ambayo nimeendeshwa nikiwa sijijui, leo ninabadilisha ufahamu wangu, ninautambulisha ufahamu wangu vilivyo haki yangu, ili nivitawale kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kaa na Mungu. Yaani kinachomshinda Malikia wa mbingu ni kitu kinachoitwa madhabahu.
Amen.
Hamna kingine, yani hakuna maneno mazuri eti tunaenda kukutenganisha na mama yako mchawi na mganga wa kienyeji, na hakuna kitu kama hicho. Ni maneno propaganda zilizotengenezwa tengenezwa na wajanja wajanja waliwapiga hela za watu. Kaa vizuri na madhabahu, na lazima uwe na madhabahu ya nyumbani ambapo Mungu utamkuta hapo. Ndiyo madhabahu. Unasema hivi, hii ni madhabahu yangu. Lazima uwe na madhabahu ya nyumbani ili umshinde Malikia wa mbingu. Lazima uwe na ukoo wa kwenu.